Alikuwa mcha Mungu, mwenye heri, mali nyingi na hekima. Aliishi Usi, mashariki ya Palestina kwa sasa. Kama ilivyo kawaida ya wanadamu, alipokea taarifa nzuri. Taarifa nzuri hizi zilimpa matumaini, lakini ghafla hali ikabadilika na ikamfanya abadilishe kabisa mfumo wa maisha yake. Akawa amepokea taarifa mbaya ambazo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuzipokea kwa kawaida ya mwanadamu. Alifika mjumbe akasema, ng'ombe pamoja na punda wametekwa na kuchukuliwa. Wachungaji wote wameuawa, nimebaki mimi kuleta taarifa. Kabla huyo hajamaliza kuongea na kuondoka, akaja wa kondoo akasema, moto wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni, umewangamiza kondoo wote, wameteketea. Nimebaki mimi kuleta taarifa. Kabla hajamaliza kusema hayo, akaja wangamia akasema, wamevamia Wakaldayo msafara wa ngamia wakati wa malisho, wameondoka nao wote kupitia upanga wao, nimebaki mimi kuleta taarifa. Hizo huenda hazikumstua sana, lakini ambayo ilimkatisha tamaa kabisa ni taarifa ambayo alileta mjumbe ya mwisho akisema, wanao wa kike na wa kiume wakiwa katika sherehe zao kwa mkubwa wao, wakipata chakula na mvinyo, upepo ulivuma mkali ukawaangukia majumba, wamekufa watu wote, nimebaki mimi kuleta taarifa. Hii ilimkata sana, wangesema watoto wa sasa hivi. Hii ilimuumiza sana. Ndipo Ayubu akasema, kwanza Ayubu akararua vazi lake, kwa amevaa joho kwa maana ya heshima na utawala, akalirarua lile, alafu akasema, Bwana alitwaa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Karibu kwenye neno la leo. Asubuhi ya leo kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kukufundisha kupitia mtumishi wa Mungu Ayubu. Kuna kitu kikubwa mno ambacho Mungu anaenda kukufundisha kupitia mtumishi wa Mungu Ayubu. Neno la Mungu asubuhi ya leo.